Mi nakuwa nashangaa sana mnavyomfananisha Diamond Platnumz na wasanii hawa wa kibongo, hasa huyu msanii wenu. Mnakosea sana. Diamond yupo level za kimataifa, na kimataifa hapo hatuzungumzie East Africa, sio Afrika Mashariki. Mpeni heshima yake, mpeni heshima yake. Mtu mpaka inafika muda anakataa kusainiwa kwenye lebo kubwa kwa sababu amekuja na hela ambayo haimtoshelezi. Huyo sio level zenu. Ingekuwa ni msanii mwingine yeyote wa hapa Tanzania, hiyo hela angekuwa ameichukua tayari, lakini Diamond Platnumz akaona mimi sio wa milioni mia ngapi hizo, mimi nishatoka huko, sasa hivi nataka mtu anzie B kwenda mbele, na ndo maana wakaja hao au wengine ambao mpaka sasa ndio anafanya nao kazi. Hii inaitwa kujiamini na kusimamia brand yako. Ukijua kujiamini na kusimamia brand yako, maana yake kwamba utataka unachotaka wewe, sio wanachotaka wao ndo kiwe kwako. Na ndo maana hata mikataba ya kutangaza vitu nini, unaona Diamond Platnumz yuko na makampuni makubwa tu, sio kama hao ndugu zenu. Diamond Platnumz anafanya kazi na makampuni makubwa ambao hata ukija kujua kalipwa shingapi, unaona kweli huyu ni mnyama simba, huyu kweli ni simba wa Afrika. Sio kama hao wasanii wenu wanajipa majina hata kuyafanyia kazi hawajui. Oya, niacheni.